Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, ambalo linaleta baraka katika maisha yetu ni kuunganisha undugu, silatu rahim. Kuunganisha undugu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inakuletea baraka katika umri wako. Silatu rahim tazidu fil umri, kuunganisha undugu kunazidisha umri wa mtu. Wa sadaqatu sirri tutfi ghadabi rabb, na mtu kutoa sadaka ya siri ambayo hakuna mtu anaifahamu inapunguza, inaondosha hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baraka huwezi kuiona bali unaihisi katika maisha yako, na ukiwa na baraka utajihisi kabisa ili jambo lina baraka, kazi hii ina baraka, familia ina baraka, shughuli ina baraka. Utahisi kabisa, hisia zinakuja kwamba hili jambo lina baraka ndani yake. Huwezi kuigusa albaraka, lakini baraka yenyewe ndio inakugusa wewe katika maisha yako. Ili tuweze kupata baraka, ndugu zangu Waislamu, tujizoeshe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila neema aliyotuneemesha kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema zote na kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Lakini tutafute riziki ya halali isiyokuwa na riba na udanganyifu ndani yake. Riziki hii ya halali itadumu kwako na itadumu kwa kizazi chako kinachokuja. Lakini jingine, tutoe katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho tunakipata, hata kama ni kidogo. Jiwekee utaratibu, hicho kidogo unachokipata toa fi sabilillah, toa nafaka ili ile nafaka irudi baraka katika kile ambacho unakimiliki. Lakini la nne, tuunganishe undugu wetu wa nasaba ili Allah subhanahu wa ta'ala atutie baraka katika umri wetu na atuzidishie katika umri wetu.